Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka tangia mwanzo wa mwaka huu hadi tunafika hapa, tunaelekea tena katika shamra shamra za Krismasi. Merry Christmas popote ulipo na Merry Christmas Beatrice.
Merry Christmas mwenzangu Lemoka, na vile vile karibu tena baada ya likizo, natumai umeweza kupumzika.
Asante sana.
Karibu mtazamaji, tumekuandalia mengi kama ilivyo ada kwenye makala haya, ikiwemo taarifa kuhusiana na nchi ya Syria ambako serikali ilisambaratika kufuatia maasi, huku Rais Al-Assad akiamua kujiuzulu na kuondoka nchini Syria.
Naam, Al-Assad akijiondoa huko Syria, matokeo rasmi yadumisha ushindi wa Mahama kwenye uchaguzi wa urais nchini Ghana, huku makamu wa rais Bawumia akikiri kushindwa.
Kando na hayo mtazamaji, DR Congo iko katika tahadhari kuu kuhusiana na tamko la ugonjwa usiofahamika.
Ndizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati. Kumbuka taarifa hizi zimewezeshwa kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Keti papo hapo, twende sawa.
Karibu kwenye makala ya leo mtazamaji, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Mtazamaji, tunaanzia nchini Syria. Rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad alijiuzulu na kuhamia nchini Urusi kutafuta hifadhi baada ya serikali yake kusambaratika siku ya Jumapili kufuatia operesheni kubwa ya makundi ya wanamgambo. Tazama.
Makundi hayo yakiongozwa na Hayat Tahrir al-Sham HTS yalitekeleza operesheni kubwa kutoka kaskazini mwa Syria tangu tarehe 27 mwezi Novemba na kuendelea upande wa kusini kupitia maeneo yaliyodhibitiwa na serikali na kuteka jiji kuu Damascus katika muda wa siku 12. Baada ya kusambaratika kwa serikali ya Al-Assad, vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa takriban miaka 14 nchini humo vilifikia kikomo, hali iliyozua wasiwasi katika nchi hiyo iliyoathirika kutokana na vita na eneo lote la Mashariki ya Kati. Nchi za kanda hiyo zilisema zitaunga mkono azma ya raia wa Syria, zikisema zinatumai kwamba amani na usalama zitarejeshwa nchini humo. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwenye mkutano na wanahabari alitoa wito wa kuruhusiwa kuwasilishwa kwa misaada ya kibinadamu kwa raia wote nchini Syria na kurejeshwa kwa mchakato wa kisiasa nchini humo ili kukomesha vita. Alisema kuwa baada ya mzozo uliodumu kwa miaka 14, pande zote zinafaa kushauriana na mjumbe maalum wa umoja huo kuhusu Syria Geir Pedersen ili kuafikia mbinu mpya jumuishi na kamilifu ya kusuluhisha mzozo huo kuambatana na rasimu nambari 2254 ya Baraza la Usalama la umoja huo. Alitoa wito wa mashauriano ili kurejesha uhuru na umoja na kulinda mipaka ya nchi hiyo na kutimiza maazimio ya raia wa nchi hiyo. Kwingineko, bendera ya wapinzani nchini Syria ilipandishwa kwenye ubalozi wa nchi hiyo jijini Moscow, Urusi, kwa mujibu wa taarifa. Vilevile iliripotiwa kwamba Rais Bashar al-Assad wa Syria na familia yake waliwasili nchini Urusi na kupewa hifadhi kwa misingi ya kibinadamu. Wakati huo huo, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk alihimiza pande husika nchini Syria kuandaa mashauriano jumuishi ili kuendeleza mchakato wa mpito nchini humo. Akizungumza kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka na wanahabari katika afisi ya kamishna mkuu kuhusu haki za binadamu, Turk alielezea imani kwamba hali inayojiri kwa sasa itafanikisha mashauriano ya aina hiyo. Naye Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa nchi yake haitaruhusu Syria igeuke kuwa eneo la mizozo na kugawanyika tena. Naye mkuu wa vuguvugu la Syrian Salvation Government huko Idlib lililoanzishwa mwaka 2017 na kundi la HTS na makundi mengine ya wanamgambo nchini Syria wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, Mahmoud al-Bashir alitangaza kwamba alipewa jukumu kuongoza serikali ya mpito nchini humo hadi mapema mwezi Machi mwaka ujao. Naye Rais Joe Biden wa Marekani alisema kuwa nchi yake itazisaidia nchi washirika wake zikiwemo Jordan, Lebanon, Iraq na Israel kukabiliana na vitisho kutoka Syria na pia kutekeleza juhudi za kurejesha hali ya kawaida nchini Syria. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na pamoja na taarifa hiyo, ndege za kivita za Israel zilitekeleza mashambulizi kadhaa ya angani dhidi ya meli za Syria zilizotia nanga kwenye bandari ya Latakia na maghala ya kijeshi kwenye maeneo ya pwani, kwa mujibu wa shirika moja lililochunguza mapigano.
Mashambulizi haya ya Israel pia yalitekelezwa kwenye maghala ya silaha katika jiji kuu la Syria, Damascus, katika kile kilichoonekana kuwa juhudi za kuharibu muundo msingi uliosalia wa jeshi la Syria kufuatia kusambaratika kwa serikali ya Bashar al-Assad, kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Syrian Observatory. Kadhalika, mashambulizi hayo yalilenga kikosi cha jeshi kilicho baina ya Sheikh Miskin na Nawa magharibi mwa jimbo la Daraa na pia maghala ya kijeshi viungani mwa mji wa Maja kaskazini mwa Daraa. Raia wawili waliuawa kwenye mashambulizi ya angani yaliyotekelezwa dhidi ya kikosi cha jeshi jijini Izra, kwa mujibu wa shirika hilo. Lilisema kuwa mashambulizi hayo yalikuwa sehemu ya juhudi za Israel kusambaratisha uwezo wa jeshi la Syria kwa kuharibu vifaa na vituo vyake ikiwemo mitambo ya rada, makombora ya masafa marefu na vituo vya jeshi la wanaanga. Kwingineko, Misri ilishtumu vikali hatua ya Israel ya kutoa eneo ambako haviruhusiwi katika milima ya Golan na maeneo mengine yaliyo karibu. Wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Misri ilisema kuwa hatua hiyo ya Israel ni kutoa ardhi ya Syria na ukiukwaji wa uhuru wake, na kwamba hatua hiyo inakiuka mkataba wa kujitenga uliotiwa saini mwaka 1974 baina ya Israel na Syria. Ilisema kuwa hatua hizo za Israel zinakiuka sheria ya kimataifa, umoja na usalama wa Syria, na kwamba ni utumiaji wa hali ya ukosefu wa udhabiti nchini Syria kutoa ardhi yake. Misri ilitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na vikosi vya kimataifa kutekeleza majukumu yao na kusimama kidete dhidi ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Syria kwa njia ambayo inadumisha uhuru wake kwenye maeneo yake yote. Jeshi la Israel liliteka maeneo yaliyo kwenye mpaka wa Israel na Syria na kushambulia maghala muhimu ya silaha nchini Syria, kwa mujibu wa duru za Syria na Israel. Kwenye taarifa ya video iliyotolewa na afisi yake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema aliagiza jeshi kudhibiti maeneo hayo kwa muda ili kuhakikisha hayatatekwa na makundi ya wanamgambo wakiongozwa na Hayat Tahrir al-Sham, ambayo operesheni yao kote nchini Syria tangu tarehe 27 mwezi uliopita yalisambaratisha serikali ya Rais Bashar al-Assad siku ya Jumapili. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na sasa tuelekee nchini Ghana. Tume ya uchaguzi nchini humo ilimtangaza aliyekuwa rais na pia mgombea wa urais wa chama pinzani cha National Democratic Congress John Dramani Mahama kuwa mshindi kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka huu. Tazama taarifa hiyo.
I have the singular honor as the returning officer of the 2024 presidential election to declare His Excellency John Dramani Mahama as the winner of the 2024 presidential election and the president-elect of the Republic of Ghana.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jean Mensa alitangaza kwamba Mahama alipata asilimia 56.55 ya kura zote zilizopigwa, huku naye makamu wa rais Mahamudu Bawumia aliyewakilisha chama cha New Patriotic akipata asilimia 41.61. Mahama aliyezaliwa mwaka 1958 katika eneo la Savannah alikuwa rais wa nchi hiyo kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Makamu wa rais wa nchi hiyo ambaye pia ni mgombea urais wa chama tawala Mahamudu Bawumia alikiri kushindwa kwenye uchaguzi huo. Katika taarifa iliyopeperushwa kwenye runinga kutoka kwa makazi yake rasmi, Bawumia anayeongoza chama tawala cha New Patriotic alikubali matokeo hayo, huku akiwashukuru raia wa Ghana kwa kumuunga mkono na kumpongeza aliyekuwa rais John Dramani Mahama kwa kushinda kwenye uchaguzi huo. Mahama anayeongoza chama pinzani cha National Democratic Congress alitangaza ushindi wake kupitia mitandao ya kijamii. Itakumbuka kwamba raia wa Ghana walipiga kura siku ya Jumamosi kumchagua rais mpya na wabunge 276. Kulikuwa na wagombea 13 wa urais akiwemo Mahama, Bawumia na wengine 11, huku wagombea 801 wakiwemo 111 huru wakiwania viti 276 bungeni. Tume ya uchaguzi nchini humo ilisema kuwa zaidi ya wapiga kura milioni 18 walikuwa wamesajiliwa kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Tukisalia barani humu, mtazamaji, waziri wa ulinzi wa Sudan Yasin Ibrahim Yasin alitangaza kwamba jeshi la nchi hiyo limekomboa maeneo makuu katikati mwa Sudan, huku mapigano baina ya jeshi hilo na vikosi vya waasi vya kundi la Rapid Support Forces yakikithiri katika jiji kuu Khartoum.
Yasin alisema kuwa eneo la Umm al-Qura mashariki mwa Gezira lilikombolewa huku kundi la RSF likiondolewa kwenye eneo la kiwanda cha sukari magharibi mwa Sennar. Kikosi maalum cha Al-Sayad kinachojumuisha jeshi la nchi hiyo, vikosi vya usalama na wakurutu wapya kilishika doria viungani mwa Umm Ruwaba, huku kikosi kingine kilichokuwa kikienda kuwasaidia wapiganaji wa kundi la RSF huko Al-Abasia kikisambaratishwa. Katika jiji kuu wa Khartoum, makabiliano makali yalizuka baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la RSF katika eneo la Shambat jijini Bahri kaskazini mwa Khartoum, kwa mujibu wa taarifa ya mtu mmoja alishuhudia kisa hicho kwa shirika la Xinhua. Jiji la Bahri limekuwa likishuhudia makabiliano makali baina ya jeshi na kundi la RSF, ambapo jeshi la nchi hiyo lilitangaza kwamba katika siku za hivi majuzi limetekeleza operesheni na kuharibu vituo vya kundi la RSF. Na yamkini raia 65 waliuawa kufuatia shambulizi la makombora lililotekelezwa na kundi la RSF jijini Omdurman kaskazini mwa jiji kuu la Khartoum, kwa mujibu wa serikali ya jimbo hilo. Gavana wa Khartoum Ahmed Osman Hamza alizuru maeneo yaliyoathirika kikiwemo kituo cha mabasi cha Karari kaskazini mwa Omdurman, ambapo watu 22 waliuawa kwenye shambulizi la kombora dhidi ya basi la abiria, kwa mujibu wa taarifa. Alitoa wito kwa jamii na mashirika ya kimataifa kutekeleza jukumu lao katika kuwalinda raia wanaolengwa na wanamgambo kwenye makazi yao, masoko na taasisi za kimatibabu. Sudan imekumbwa na mzozo mkali baina ya jeshi la kundi la RSF tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita. Mzozo huo umesababisha vifo vya zaidi ya watu 27,000 huku wengine zaidi ya milioni 14 wakipoteza makazi ndani na nje ya Sudan, kwa mujibu wa makadirio ya mashirika ya kimataifa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
South Korea. Chama kikuu cha upinzani nchini Korea Kusini cha Democratic kilisema kitajaribu kushinikiza kura ya kumwondoa mamlakani Rais Yoon Suk Yeol kila Jumamosi kufuatia jaribio lililotibuka la kumwondoa afisini.
Chama hicho kilisema kuwa hoja mpya ya kumwondoa mamlakani itawasilishwa bungeni na kupigiwa kura. Matamshi haya yalijiri baada ya Rais Yoon kunusurika hoja ya kumwondoa afisini iliyopigiwa kura bungeni, huku wabunge wengi wa chama chake tawala wakisusia kura hiyo. Awali kiongozi wa chama tawala cha People Power Han Dong-hoon na waziri mkuu Han Duck-soo walitoa taarifa ya pamoja kusisitiza kwamba chama tawala kitatafuta mbinu mwafaka na za mapema za kusitisha kipindi cha urais wa Yoon na kwamba Yoon hatahusishwa kwenye masuala ya kitaifa na ya kigeni nchi hiyo kabla hajajiondoa. Hata hivyo, spika wa bunge la taifa Woo Won-shik, pia kutoka chama pinzani, alisema utakuwa ukiukaji wa katiba iwapo waziri mkuu wa chama tawala zitatekeleza mamlaka ya urais kwa pamoja, akisema kuwa kumwondoa mamlakani ndio utaratibu pekee wa kisheria wa kumzuia rais kutekeleza majukumu yake. Maelfu ya raia waliandamana nje ya majengo ya bunge kushinikiza kuondolewa mamlakani kwa Yoon. Kadhalika, kati ya wabunge 300, 198 walipiga kura kuhusiana na mswada juu ya uchunguzi maalum wa kiongozi wa mashtaka wa mkewe rais, huku 102 wakiupinga. Chama cha Democratic pamoja na vyama vingine vitano vidogo viliwasilisha hoja hiyo ya kumwondoa mamlakani kuhusiana na hatua yake ya kutangaza utekelezaji sheria ya kijeshi, ingawa aliibatilisha baada ya bunge kupiga kura kuipinga, huku hatua hiyo ikiidhinishwa kwenye mkutano wa baraza la mawaziri.
Na waziri wa habari wa Lebanon Zaid Makari alithibitisha kwamba baraza la mawaziri nchini humo liliidhinisha kupelekwa kwa jeshi kwenye eneo lililo kusini mwa mto Litani.
Makari alisema kuwa jeshi la Lebanon lilianza kupeleka vikosi vyake upande wa kusini na vinahitaji vifaa na maafisa wengi, na kwamba usaidizi ulipelekwa kwa wanajeshi hao.
Alisema kuwa vifusi vya majengo yaliyoharibiwa vinavyoondolewa na mabomu ya makundi kuondolewa kwenye maeneo ya kusini, na kwamba baraza hilo la mawaziri pia liliafikiana kuhusu rasimu ya sheria ya kuyajenga upya makazi yaliyoharibiwa wakati wa vita hivyo. Makari alisema kuwa Lebanon imepeleka jeshi lake kwenye mipaka ya kaskazini na mashariki na Syria na kuchukua hatua kuambatana na hali inayojiri humo. Alisema hayo baada ya kuhudhuria kikao maalum cha baraza la mawaziri lililoandaliwa jijini Taya, kusini mwa nchi hiyo, ambapo waziri mkuu Najib Mikati alikariri wito wake kwa jamii ya kimataifa kukomesha hali ya Israel ya kukiuka mkataba wa kusitisha vita na kuondoka kwenye maeneo yanayokaliwa. Mkataba huo uliopatanishwa na Marekani na Ufaransa ulianza kutekelezwa tarehe 27 mwezi uliopita kwa lengo la kusitisha mapigano yaliyodumu kwa takriban miezi 12 baina ya Israel na kundi linalojihami la Hezbollah nchini Lebanon. Kuambatana na mkataba huo, pande hizo mbili zilikubaliana kusitisha uhasama kwa siku 60 huku Israel ikiondoa vikosi vyake taratibu kutoka kusini mwa Lebanon, nalo kundi la Hezbollah kuondoka kaskazini mwa mto Litani. Kwingineko, baada ya mkataba wa kusitisha vita baina ya Israel na kundi la Hezbollah, wakazi wa kusini mwa Lebanon walianza kurejelea maisha yao ya kawaida na kujiandaa kwa mwaka mpya ujao. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, sasa ni wakati wetu Lemoka kuelekea kwenye mapumziko.
Bila shaka wewe usiende mbali mtazamaji, kwa sababu Dunia Wiki Hii ikirejea katika kipindi cha pili, tunazo taarifa nyingine zinazokuhusu kutoka mataifa ya kigeni. Hii unaitizama ni KBC Channel 1.
Na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Naam, karibu sasa katika awamu hii ya pili, na moja kwa moja tunaanzia huko Nigeria ambapo jumla ya wapiganaji 8,034 wakiwemo washukiwa wa ugaidi na ujambazi wameuawa na jeshi la Nigeria katika muda wa miezi 11 iliyopita kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi.
Katibu wa jeshi Edward Buba aliwaarifu wanahabari jijini Abuja kwamba takriban washukiwa 11,623 walikamatwa kote nchini humo baina ya mwezi Januari na mapema mwezi huu. Buba alisema kuwa zaidi ya mateka 6,376 waliachiliwa wakati operesheni za jeshi hilo katika kipindi hicho, akisema kuwa tangu mwanzo wa mwaka huu wanajeshi hao wamekabiliana na vitisho mbalimbali kwenye maeneo matano ambako operesheni hizo zilitekelezwa kote nchini humo. Wanajeshi hao pia walipata silaha 8,216 na jumla ya risasi 211,459 kutoka kwa watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji katika kipindi hicho. Buba alisema kuwa kufikia sasa mwaka huu jeshi hilo limetoa tahadhari na kuhakikisha wako tayari kulinda nchi hiyo kutokana na vitisho zaidi vya ugaidi na utovu wa usalama.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko katika hali ya tahadhari kufuatia kuzuka kwa ugonjwa usiofahamika ambao umesababisha vifo vya zaidi ya watu 70 kwa mujibu wa waziri wa afya wa nchi hiyo Roger Kamba.
Waziri Kamba akiwahutubia wanahabari jijini Kinshasa alisema kuwa ugonjwa usiofahamika chimbuko lake uliripotiwa kwenye eneo la Panzi katika jimbo la Kwango Kusini magharibi mwa DRC umewaathiri zaidi ya watu 380 tangu mwezi Oktoba. Alisema kuwa watu hudhihirisha dalili sawa na zile za mafua. Kufikia sasa zaidi ya vifo 70 vimeripotiwa huku watu 27 wakilazwa katika vituo vya afya na wengine 44 wakiwa miongoni mwa jamii na kwamba takriban watu 300 wamepona. Waziri wa afya katika jimbo hilo Apollinaire Yumba alinukuliwa na vyombo vya habari nchini humo akisema kuwa vifo 131 vimeripotiwa tangu tarehe 10 mwezi uliopita.
Kamba alisema kuwa mchamko wa ugonjwa huo umesadifiana na mchamko wa mafua ambao hutokea kuanzia mwezi Oktoba hadi mwezi Machi na kufikia kilele mwezi Disemba. Kadhalika alizungumzia uwezekano kwamba ugonjwa huo ni COVID-19, akisema kuwa kiwango cha vifo vinavyotokana na COVID-19 ni vya chini kuliko vilivyoripotiwa huko Kwango. Alisema kuwa juhudi za kubainisha ugonjwa huo kupitia upimaji sampuli zinatatizwa na hali duni ya kimatibabu na usafiri katika maeneo husika. Makundi ya wataalam yamepelekwa nyanjani kutambua ugonjwa huo kwa mujibu wa waziri wa afya.
Yamkini watu wanne waliaga dunia huku wengine watatu wakijeruhiwa baada ya jengo la orofa 6 la makazi kuporomoka katika jiji kuu la Misri, Cairo, kwa mujibu wa Wizara ya Afya nchini humo.
Jengo hilo liliporomoka katika eneo la Abajia huko Alwaili katika jiji hilo kuu. Kufuatia mkasa huo, wizara hiyo ilipeleka ambulansi 9 kwenye eneo hilo huku waathiriwa wakipelekwa kwenye hospitali iliyo karibu. Gavana wa Cairo Ibrahim Saba Halil aliagiza kwamba watu waondoke kwenye majengo yaliyo karibu kama tahadhari ya kubuni kamati ya kuchunguza chanzo cha mkasa huo. Kadhalika, wizara ya Umoja wa Kijamii liliandaa orodha ya waathiriwa ili kuwapa usaidizi wa dharura wa kifedha. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alishtumu ghasia za magenge zinazoendelea nchini Haiti huku akitoa wito wa uchunguzi wa kina, kwa mujibu wa hatibu wake.
Hatibu huyo Stefan Dujarric alishtumu mauaji nchini humo ambapo genge moja linalojihami liliripotiwa kuwaua takriban watu 184 wakiwemo wazee 127, wanaume na wanawake baina ya tarehe 6 na tarehe 8 mwezi huu katika eneo la Wharf Jérémie huko Cité Soleil katika jiji kuu la Port-au-Prince. Alisema kuwa Guterres alipeleka rambirambi zake kwa familia za waathiriwa huku akitoa wito kwa maafisa nchini humo kutekeleza uchunguzi wa kina na kuhakikisha kwamba wahusika wanakamatwa. Alikariri wito wake kwa nchi wanachama wa umoja huo kuwasilisha usaidizi wa kifedha na usafiri kwa ujumbe wa kimataifa wa usaidizi wa kiusalama ili kuwezesha kuisaidia huduma ya taifa ya polisi nchini humo kukabiliana na ghasia za magenge. Kadhalika alitoa wito kwa wadau wote nchini humo kuharakisha juhudi za mpito wa kisiasa.
Brazil. Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil yuko katika hali thabiti baada ya kufanyiwa upasuaji wa ubongo huku akizungumza na kula kama kawaida, kwa mujibu wa taarifa ya hospitali ya Sirio Libanes jijini Sao Paulo kwa wanahabari.
Daktari Robert Khalil, mmojawapo wa madaktari, alisema kuwa Lula alirejelewa na fahamu baada ya upasuaji huo na kwamba rais huyo ataendelea kutunzwa na anatarajiwa kurejea huko Brasilia hivi karibuni. Lula alifanyiwa uchunguzi wa MRI baada ya kukumbwa na maumivu ya kichwa. Baadaye alipelekwa hospitalini kwa upasuaji uliodumu kwa takriban saa 2 ili kuondoa damu iliyoganda baina ya ubongo na fuvu lake, na hakukuwa na matatizo yoyote kwenye ubongo wake. Madaktari walisema kuwa damu hiyo ilivuja baada ya Lula kuanguka mwezi Oktoba alipoteleza bafuni, ambapo alishonwa nyuzi 5 kufunga kidonda nyuma ya kichwa chake. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, mawasiliano na kilimo ambao unanufaisha pande zote husika. Tazama.
Lu Qi ambaye ni mwanasayansi kutoka China ni miongoni mwa washindi 6 wa tuzo ya mwaka huu ya watetezi wa sayari ya dunia waliotangazwa na shirika la mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira UNEP jijini Nairobi, Kenya. Alituzwa katika kitengo cha sayansi na ubunifu ambapo alitumia muda wa miongo mitatu kufanya utafiti kuhusu sayansi na sera iliyowezesha Uchina kukomesha uharibifu wa mazingira na kupunguza kuenea kwa misitu kwa mujibu wa UNEP. Vilevile alitekeleza jukumu muhimu katika kutekelezwa kwa miradi mkubwa zaidi duniani wa kurejesha misitu na katika kuanzisha mitandao na ushirikiano wa utafiti wa wataalam kwa mujibu wa taarifa ya shirika hilo. Tangu tuzo hiyo ilipoanzishwa mnamo mwaka 2005, washindi 122 wametuzwa kutokana na mchango wao katika kutunza mfumo ekolojia.
Na kampuni ya kiteknolojia ya Kichina ya Huawei iliungana kituo cha El Khawarizmi kuandaa kongamano la kiteknolojia katika jiji kuu la Tunisia, Tunis, katika juhudi za kuimarisha elimu nchini humo kupitia akili mnemba. Na kongamano kuhusu ujuzi wa China katika ustawi wa kawi safi liliandaliwa nchini Zambia na chuo kikuu cha Shanghai kuhusu kawi ya kielektroniki kwa ushirikiano na taasisi ya kitaifa kuhusu utawala wa umma nchini Zambia kama sehemu ya juhudi za kuliwezesha bara Afrika kuimarisha hifadhi yake ya kawi. Na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania iliandaa shindano la kwanza la ujuzi wa ufundishaji lugha ya Kichina kwa walimu, ambapo walimu 20 wa Kiafrika kutoka nchi 11 za Kiafrika zikiwemo Tanzania, Cameroon, Misri, Ghana, Kenya, Liberia, Madagascar, Mali, Msumbiji, Rwanda na Zambia walishiriki. Na ziara kuhusu tiba za kiasili za Kichina iliandaliwa katika jiji kuu la Nepal, Kathmandu, ambapo makala kuhusu tiba ya magonjwa ya mapafu kwa kutumia lishe na tiba za kiasili za Kichina iliwasilishwa na madaktari kutoka hospitali ya tiba za kiasili ya chuo kikuu cha kimatibabu jijini Luzhou katika jimbo la Sichuan nchini Uchina. Na sherehe ya kwanza ya filamu baina ya Uchina na Ethiopia itaandaliwa jijini Addis Ababa, Ethiopia, baina ya tarehe 20 na 23 mwezi huu ili kuimarisha ushirikiano katika utayarishaji filamu na mabadilishano ya kitamaduni baina ya nchi za kundi la BRICS. Na maonyesho ya picha za Kichina yaliandaliwa katika makavazi ya kitaifa nchini Cambodia katika jiji kuu Phnom Penh na kuwavutia wapenzi wengi wa picha.
Na hatimaye huko Paris, miaka 5 baada ya kuteketea kanisa kuu la Notre Dame de Paris lililokarabatiwa lilifunguliwa tena rasmi siku ya Jumamosi kwenye sherehe kubwa ya uzinduzi iliyohudhuriwa na viongozi kadha wa kadha kutoka kote duniani, kadhalika na waumini. Jione.
Sherehe hiyo ilianza kwa filamu ya kutoa heshima kwa wale wote waliotekeleza jukumu katika kunusuru na kukarabati kanisa hilo, ambapo neno shukrani lilikaririwa kwa lugha mbalimbali kwenye kuta za kanisa hilo la kihistoria. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa akizungumza kwenye hafla hiyo alielezea shukrani za nchi hiyo kwa wale wote waliohusika katika kulijenga upya kanisa hilo na wale wote waliohudhuria hafla hiyo. Macron alikariri umuhimu wa kulirejesha kanisa hilo akisema litaimarisha azma na matumaini ya raia wa nchi hiyo. Kufuatia mkasa wa moto tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2019, Ufaransa ilitumia rasilimali zote kurejesha kanisa hilo. Juhudi za kulikarabati zilianza mwaka 2021 huku vifaa vyote vikirejeshwa jinsi vilivyokuwa awali, ukiwemo msalaba juu ya kanisa hilo ambao pia ulikuwa umeharibiwa kwenye mkasa huo wa moto. Kanisa hilo lilifunguliwa tena kwa umma tarehe 8 mwezi huu. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia kwa utazamaji wako. Shukrani sana kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo, tukitumai kwamba umekuwa ukifurahia taarifa ambazo tumekuwa tukikuandalia tangia mwaka uanze kutoka rubaa za kimataifa
kwenye makala haya ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Hadi wiki ijayo, na kutakia mema. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote, Merry Christmas. Mimi ni Isaac Lemoka.